BK TV.
Eh bwana, mambo vipi?
Ah, fresh.
Inakuwaje?
Ah, ushukuru Allah.
Mambo yanaendaje?
Mambo fresh kabisa gado yani.
Bwana, unaitwa nani?
Ah, mimi naitwa Eric, jina la nyumbani lakini la kazi MD.
MD. Eh bwana, leo nimekutana na MD ambaye anatambulika kama Eric. Eh bwana, wewe unapatikana maeneo gani?
Napatikana F2 1 kwa 12.
Je, hapa tunaona kwamba kuna kitu fulani ambacho kinaendelea. Unaweza ukatujuza ni nini ambacho kinaendelea leo hapa?
Ah, nafikiri bila shaka ni location, tupo location ya nyimbo inaitwa Amuru. Basi bila shaka ningependa watu waweze kushare, waweze kusubscribe, waweze kufanya kitu ambacho ni cha muhimu kwa ajili ya kutupromote sisi.
Eh bwana Eric, wimbo gani mwingine ambao ushawahi kufanya kabla ya huu?
Ah, zipo nyingi sana.
Kama upi?
Kuna Umebadilika, kuna Mbona Mapema, kuna Enzi, kuna Bombo Bombo, kuna Young Boys. Yeah, kuna nyingine ambayo tumepiga na B yetu Selebuka.
Okay. Kati ya hizo nyimbo zote wimbo gani ambao uliona kwamba ulitoka vizuri zaidi ya wimbo nyingine?
Aliona zote.
Zote zilitoka fresh.
Yeah.
Lakini unapoangalia labda viewers zile ambazo zipo mtandaoni, labda kuna mmoja ambao umetoka zaidi ya wengine.
Yapo, ipo.
Okay, unaweza kutuambia ni upi?
Enzi.
Enzi.
Yeah.
Ndio uko vizuri zaidi.
Yeah, ndio tuko vizuri zaidi.
Uko K ngapi?
Ah, kwa sasa hivi sidhani, nafikiri inaweza kuwa masaba.
K7.
Yeah.
Okay. Ah, unaweza kutuambia ilikuwaje labda muweze kuandaa mazingira kama, kwa sababu leo naona kwamba location yenu labda ni tofauti na location zingine ambazo mshawahi kuandaa.
Kwanza unaona muziki tunaofanya sisi uko tofauti sana na watu wa kempo. Kwa hiyo ikaona kwamba kwa sababu nyimbo iko hivi, natakiwa tufanye maandalizi mazuri zaidi ili watu waone kwamba kweli hao jamaa wanaweza kazi.
Okay.
Yeah.
Okay. Ah, unaweza kutuambia kwenye video ambayo mmetumia kwenye video mmewatoa wapi labda kwa kuweza kuwashirikisha kuja kufanya kazi hii ambayo mnaiandaa?
Unajua kitu tunachokifanya bado tuko town, bado tuko nyumbani. Kwa hiyo wale ambao tunachukua ni watu wa nyumbani. Yeah. Sijamaanisha kwamba wametoka Makera, wametoka Kigoma, wametoka Dar es Salaam, ni hapa hapa kambini. Ni hapa kambini.
Kama wewe labda kazi hii ni kazi yako ya ngapi?
Ah, kwa sasa hivi nafikiri kama ni ya 8 hivi.
Kama kazi ya 8.
Yeah.
Okay. Ilikuwaje labda ulivyoanza kazi ya kwanza?
Unajua mwanzoni ndio huwa pana ugumu fulani hivi unapoanza kazi. Hata kipindi ulianza kuhoji uliona kama kuna ugumu fulani hivi. Na mimi nikaona kama kuna ugumu katika kufanya kazi ya muziki. Lakini nilipozidi kufanya kazi nikaona kama kuna uzoefu zaidi. Kwa sasa hivi mimi naona kama nimeshakuwa mzoefu, hakuna changamoto yoyote. Changamoto zipo lakini kwa binadamu, hata kwenye kazi zipo. Lakini kwa sasa hivi najua niko vizuri.
Hivi kabla hujaanza kuimba muziki labda ulikuwa wapi?
Ah, mimi nilikuwa tu town na relax, lakini nilikuwa nikifanya kazi. Unajua mtu kama hajatoa kazi, anaonekana kama yupo kwenye kazi. Lakini nilipoanza kutoa kazi nikaonekana kama niko kwenye kazi. Nilikuwa nipo town tu na chill.
Umeniambia kwamba ulikuwa mjini, ulikuwa umerelax tu.
Yeah, nime relax yeah.
Ya, sasa ilikuwaje sasa? Kama ulikuwa una relax ukajisikia kwamba naweza nikaanza sasa kuimba muziki, ilikuwaje?
So unajua kipaji huwa kinamuendesha mtu. Mtu aweza akaendesha kipaji. Unajikuta kwamba unaenda kucheki wenzio, ah, mbona mimi kazi nawezaga sana lakini bado nafasi inakuwa haipo. Maanake mara nyingi mimi huwa natumia msemo wangu kusema kwamba kila jambo lina wakati wake. Kwa hiyo wakati wa mimi kufanya muziki ulipofikia na mimi nikaanza kufanya muziki. Kwa sababu kipaji kilikuwa kiko ndani. Kwa sababu wakati bado hujafika mimi kufanya muziki, acha nitulie. Lakini kwa sababu wakati ulifika ndio maana uliona na anza kazi ya muziki.
Ah, hivi kama wewe mtaani unakuchukuliaje?
Mimi nachukua kama msanii, kama mwanamuziki tu. Yeah.
Eh? Labda ushawahi kufanya kitu gani, aidha hatua gani ambayo ushawahi kufanya au ukaipata wewe kwenye muziki?
Hatua zipo nyingi sana.
Kama nini?
Hatua gift zipo nyingi.
Okay.
Kuna gift zipo, na baiskeli nyumbani kwa sababu ya kazi ya muziki. Si unajua bado camp haijaendelea kivile kuhusiana na masuala ya muziki, lakini na imani kwamba baadaye tutapata zaidi ya hivi vitu ambavyo nimeweza kuvipata.
Yeah.
Yep.
Ya, unaweza ukatoa wito gani labda kwa watu wote wanaokutazama, mashabiki wote wanaokuona?
Mimi tu ningependa kupendekeza kwa watu kwamba wazidi kusubscribe channel ya Magic Band na kushare na kusambaza linki vile vile na kuweza kutusupport, kwa maana mimi siwezi bila wao na wao hawawezi bila mimi. Kwa hiyo mimi nimependa kuwaambia kwamba mashabiki wazidi kutusupport, tutafanyia kazi nzuri zaidi.
Ya, umesema wewe ni mwimbaji na sasa hivi unatambulika kama mwimbaji. Ya, unaweza ukatuimbia kidogo?
Basi haina shida.
Okay.
Kwa hiyo nikupigie ambapo umekuta tuko kwenye kazi.
Haina noma.
Sikudanganyi my darling, nikiwa na wewe ninafurahi. For really popular mapenzi ya kweli, tikisa kidogo tena kwa maringo, nikikukosea usiniwekee kinyongo, maana na utawala wangu moyo.
Yep. Nafikiri kwamba nikiendelea zaidi watu wanaweza kanogewa, kwa hiyo acha niishie hapo hapo.
Bwana, tayari sana.
Okay.
Bwana, poa sana Eric.
Nashukuru sana.
Tunashukuru sana kwa
Ya, ila jina la kazi naitwa MD.
MD.
Yep. Maana yake musicien dangereux, yani mimi natisha kinyama.
Bwana.
Yep.
Sana yani.
Big up sana.
Okay.
BK TV.